Uchumi. Wajasiriamali wadogo walioko katika sekta isiyo rasmi nchini bado wanahitaji elimu ya ushirika ili waweze kujiimarisha zaidi kiuchumi na kuleta mwamko mkubwa kwenye sekta ya ushirika. Haya yamebainishwa na katibu mtendaji wa shirikisho la vyama vya ushirika nchini, Wilgis Mbogoro, wakati akizungumza na wadau wa ushirika kutoka mikoa ya Arusha na Kilimanjaro waliokutana mjini Moshi kwa lengo la kupokea taarifa ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi juu ya hali ya vyama vya ushirika nchini ilivyo kwa sasa. Taarifa zaidi naye Violet Kimwaga.
Kadri miaka inavyozidi kusonga mbele ndivyo ushirika nao unaonekana kutoleta matumaini makubwa kwa wanachama husika, kutokana na hali halisi ya ushirika kuendelea kusuasua, huku wanachama walio wengi wakishindwa kunufaika na ushirika wao. Uongozi wa shirikisho la vyama vya ushirika hapa nchini unaona ipo haja kwa serikali kuweka mfumo wa uchumi shirikishi utakaokuwa na tija kwa wajasiriamali wadogo ili waweze kunufaika kwa pamoja.
Dira ya serikali lazima iwepo katika kuhakikisha kwamba ushirika unasonga mbele. Ushirika kwa sababu utasaidia serikali na taasisi zake zingine kuonekana uchumi unakuwa, kwa sababu swala letu kubwa sasa hivi ni uchumi shirikishi. Uchumi sasa hivi unakuwa, umaskini unaongezeka kwa sababu hakuna uchumi shirikishi, na uchumi shirikishi haupatikani kwa namna yote duniani kote, ni kwa kufanya wananchi kuunda taasisi za kiuchumi ambazo sasa zile taasisi za uchumi zitakuwa na mfumo wa kiushirika ambao utaweza kuaddress swala la haki na wajibu katika utendaji wa kazi.
Kuna uhitaji mkubwa wa wakulima kupewa elimu, kuona kwamba wao wanamiliki chama chao na kuweza kukiendesha wakikisimamia, wakiona kwamba kila wanalokusudia kulitekeleza basi linatekelezeka kulingana na usimamizi wao ndani ya vyama vyao vya ushirika.
Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi juu ya hali ya vyama vya ushirika hapa nchini umebaini kuwa kukosekana kwa chombo husika cha kushughulikia matatizo ya vyama vya ushirika ni moja ya sababu kubwa inayochangia kuzorotesha ushirika hapa nchini.
Tanzania, katika nchi nzima ya Tanzania, hakuna kwenye vyama vya ushirika, hakuna mfumo thabiti wa ushawishi na utetezi katika vyama vya ushirika. Serikali imekuwa ndiyo chombo ambacho kinakuwa kikifanya masuala ya ushawishi na kuwazungumzia vyama vya ushirika. Sasa tukaona ni vema kwamba vyama hivi vya ushirika vikaweza vikawa na mbinu au mfumo thabiti wa utetezi.
Mfumo wa uchumi shirikishi pengine huenda ukaleta matumaini mapya kwa vyama vya ushirika hapa nchini endapo serikali itaona mfumo huo kama nguzo pekee ya kukuza uchumi katika sekta ya ushirika. Violet Kimwaga, Star TV, Kilimanjaro.